Nakwambia viatu nimenunua hapa, viatu pochopocho. Na Karen ako nini grade gani? Namba 27 ita Petit Jabelo. Pia yake iko hapo namba 26. Kila mtoto, si uko na watoto watatu? Hata huyu ako nayo hapa. Kila mtoto ako tu na yake. Nakwambia watafurahia, watafurahia. Anti wa majuu, wataniita tu anti wa majuu. Anti wa madola. Aziko kala mzuri, mi najua kuchagua. By the way, kama ni kuchagua kitu ya mtoto, niambie. Ni manguo sikupata, lakini usijali. Aya, sawa, nitakupigia nikishazieka. Babe, usharudi?
Mambo. Na leo mdosi amekwambia ukuje uanike kwa nyumba. Uliosa ukaanika.
Hizi si viatu za mdosi.
Hizi ni viatu za.
Hizi nimenunulia watoto wa bradhangu.
Ati umenunulia nani?
Watoto wa Phineas. Watoto wa Phineas.
Watoto wa Phineas hii ni
Zinakaa aje? Unaona ni quality supu.
Hii kiatu ni pesa ngapi moja?
Eh? Ni thao. Moja ni thao thao.
1,000.
Ona, shika quality, shika quality.
Lencer, the big question tuna 1,000.
Nakwambia tukizaa hivi, mimi ndo nitakuwa naenda
Wachana na hiyo kuzaa kwanza. 1,000 unanunua nayo viatu za hii ni 1,000 zote ama ni aje? Hii ni 1,000 yote.
Hizi viatu, quality ya hii kiatu unadhani inaweza kuwa 1,000?
Wachana na quality, mimi naongelelea pesa. Quality kuwe quality.
Moja, moja ni thao, ilikuwa 1500 nikabageni.
Wewe unafikirianga aje ukichukua pesa yenye nini?
Na unajua ni bargaining power yangu
Acha kuniambia bargaining power. Which power do you have over me? Which power do you have?
haikuwa over you, ilikuwa over ya mtu anauza.
That's the big question. Which power do you have? I am the man.
Power ya aina gani?
Acha kuongelea power hapa.
Sasa nishafanya nini yawa?
Kama mimi ndio siongelelei power so. Wewe unaongelea power.
Nimefanya nini?
Mbona unanunua hizi viatu zote tunapelekea ndugu yako?
Napelekea watoto.
Inatusaidia na nini kimaisha? Wewe unajua uchumi ni mbaya.
Hao watoto walikuwa hawana viatu.
Wewe unajua pesa hii nyumba tujalipa.
Sasa uchumi na kiatu ya mtoto inaingiliana aje?
Na kuachianga pesa unapika vitu ovyo ovyo hapa ukiweka pesa.
Haikuwa pesa yako.
Ni pesa yangu. Which money do you have?
Hiyo ni pesa yenye nilikuwa nimekulia wamama huko.
Mimi hutanipeleka Zara juu ufikiri. Kufikiria kwako ndio inafanya tuko kwa hii kijiji mpaka leo. Tunajaribu kuweka pesa wewe una
Mimi kufikiria kwangu ama wewe ndo unaendanga nje na wanawake?
naenda wa nje na wanawake na wanawake na kiatu inaingia wapi?
Mimi ndio kufikiria. Mimi kumbuka nilishaweka pesa tuame tuende body tuende nyumba ya nini?
Kiatu ni lodging.
Nyumba one bedroom. Kumbuka vizuri sana. Tukaenda tukalipa deposit. Kama ni vitu tunafanya kwa hii nyumba wewe huwezi niambia.
Unaweza chukua
Wewe ndo ukachukua pesa ukapeleka huko nje kwa wamama.
wamama gani?
Wodwa. Sijui hao wamama wako.
Wamama na kiatu inaingia wapi? Kiatu ni lodging. Wamama na kiatu inaingia wapi?
Kati yangu na mimi nani atie bidii tutoke hapa?
Let's concentrate with the main issue.
We are not concentrating, main issue ni hiyo.
Lencer, unachukua 1,000, 1,000, 1,000 mara 3,000 yenye inaweza lipa hii nyumba 3 months, 2 months.
Lazima ning'arishe watoto wa brother yangu. Mimi ndio mama yao siku hizi.
Si ung'arishe hata bwana yako.
Mama yao alishaenda na kung'arisha wewe, nikikununulia hata socks unanipigia nduru hapa.
Si ung'arishe hata bwana yako. Acha kunipeleka Zara. Dada ya sister yako mimi ndio nalipia school fee. Semester imemshinda kulipa.
Wacha kulipa, wacha kulipa.
Kazi yake ni wanaume.
Wacha kulipa tuone kama Melody hataenda shule.
Mimi hamutanipeleka Zara juu nini?
Wacha kulipa.
Kwa hiyo on top of all, mbuzi nilizapeleka.
Wuodwa. Mbuzi ilikufa. Mbuzi kiwete ilikufa.
Hata kama ilikufa, but spirit zake ziko kwenu.
Mtoto wa hakuna spirit.
Hakuna spirit gani?
Mumbwa ilirarua. Abonyi ilishararua hiyo mbuzi.
Sio umbwa za sembo ni za soba. Si ni umbwa zenyu?
Ndio nakwambia kuna spirit ya hiyo mbuzi kwetu.
Odi.
Hakuna.
Karibu.
Wuodwa.
Odi. Kata mwenyewe.
Unanipeleka Zara kila siku kuniletea.
Wacha kunipigia kelele wuodwa. Watoto wa bradhangu lazima ning'arishe. Viatu miguu. He.
Salamu alaikum.
Na fuongo pia ameshakaribia.
Mmekapa mswafu ya Kiislamu.
Hakuna miswapu hapo mwanangu, nikuulize jinsi ye.
Nzuri.
Nikuulize jinsi ye. Wewe you ana bibi. You ana bibi.
Nilikuwa naye nini tukaachana.
Mkaachana. Haya hiyo ambapo you ana bibi. Bibi yuachukua pesa yuanunulia mtoto ya nduguye viatu na hapa pale nyumba hujalipa.
Wajua hata Kuruhani asema msaidie mwenzako mkule kwa pamoja.
Msaidie mwenzako.
Hakuna msaidie.
Msaidie, imeandikwa hadi kwa Biblia.
Wewe pia mwanangu unakuanga tu mama kama hawa tu.
Charity begins at home.
Nabizana na wamama tu wote.
We ndio mama, dera ndo imebaki.
Mbona waniita mama baba?
Mbona iwachukua iwasupport bibi wewe kama wewe ni mwanaume mwenzangu? Mimi iwasikia uchungu, iwaenda kibarua. Wewe unachukua nini?
Wacha kunisumbua woi.
Hata wanakuambia usimcheke yule aliye bandarini, kwa maana yuweza fika hivi tayari mwokoe.
Hakuna bandari hapa, tunaongelelea kiatu Ndugu yangu, hakuna bandari.
Naenda saa hii naenda kung'arisha watoto wa brother yangu.
Nani yuongelea hapa? Unang'arisa watoto wa bradhako, nyumba yako iwabaki.
Mama yao wako.
Wana meza hii, iwaleta hata sufuria.
Sipendi unavyoongea Kiswahili chenye si sanifu. Ongea Kiswahili sanifu. Mimi sipendi unavyoleta mdomo wako.
Kiswahili sanifu inakusaidia na nini?
Ongea vizuri Kiswahili.
Nini imekuleta hapa kwanza? Ndio niangalie.
Kiswahili ni kizuri.